Okay, sasa hatimaye tunakwenda katika msimu wa pili ama kipindi cha pili cha Squid Game. Labda nikupe siri kidogo kabla tujaendelea, siri kali kabisa ya picha hii. Hii Squid Game ni picha ambayo imesambaa ikaitwa picha ya ulimwengu, yani picha ya dunia. Na baada ya kuwa hii imeshika hatamu kuitwa picha ya dunia, basi mataifa yote waliamua nao watengeneze Squid Game ambayo inaendana na wao. Hapa leo tunaanza kuchukua historia ya kwanza kabisa ambayo ilitengenezwa katika nchi ya Japani. Wajapani wanasema Squid Game kwao wameichukua kama sehemu nzuri tu ya funzo kwa watu wasiofanya kazi. Hivyo mchezo umechezeshwa live kabisa kama mchezo wa kufa. Mtu asiyefanya kazi ambaye baba yake ni tajiri atajikuta akipotea na kwenda katika ulimwengu ambao una vision nyingine. Mtu yoyote ambaye anafanya shughuli za kudanga atajikuta hayupo akiingizwa katika mchezo huu wa kufa, mchezo wa ngisi. Yeyote ambaye anachukua mali za wenzake kibabe, mzulumati, mwizi, mpiga ndole za mfukoni, mtu ambaye anaomba serikalini apewe nafasi nyadhifa alafu hatendei haki yale matumizi ambayo alikuwa ameyaomba au yale madaraka, basi tutamkuta huko katika ulimwengu wa Squid Game.
Do you want to see?
Sasa leo tuna ulimwengu mwingine kidogo tofauti na ule ulimwengu wa kwanza ambaye tulikuwa nao katika kile kipindi cha raundi ya kwanza kabisa. Leo tuna ulimwengu ambao si wa makubaliano. Mara ya kwanza ilikuwa tunakwenda kwa makubaliano kwamba unachukuliwa, unatia saini kabisa, lakini sasa tukikuona tu haufai kwenye jamii tunakuweka huko, na ukifanikiwa tunakupa ajira.
Who would do this?
Sasa tunakwenda kuanza mwanzo kabisa ili uelewe kidogo tu. Hebu twende kwanza taratibu tu, hakuna kitu kinaharibika huko na mjukuu mwanambamba. Kwa hiyo siwezi kukuletea kitu kibovu, kitu ni manga nyupiru. Hii hapa sema kimeumana. Wow. Hapa leo ilikuwa tunaanza kwenye nyumba ya tajiri mmoja mkubwa tu ambaye alimsomesha kijana wake akampa elimu nzuri, na mama yake hatujui mahali aliko, ambaye kila siku kijana huyu anawaza kuhusu mama yake. Lakini bahati mbaya bwana mdogo hakutaka kabisa kwenda kufanya kazi ya elimu ambayo alisomea. Huyu jamaa ni mchoraji wa maramani ya majengo makubwa kwa Ulaya, ni mtu mwenye pesa tu, lakini hiyo kazi aliikataa. Yaani ni msoma ramani, mtengenezaji wa ramani ya majengo, magorofa na vitu vingine mbalimbali. Jina lake alikuwa anaitwa Arisu. Arisu alitengenezewa mpaka na ofisi na baba yake, lakini hakutamani kabisa kukaa ofisini, ili ujue kwamba kuna watu ambao wanaitwa jobless. Yaani jobless kwa Kiingereza, kwa Kiswahili utafsiri jobless manake ni mtu asiye na kazi kabisa. Wazee wa VIP tuko sambamba. Alimtumia message mshikaji wake ambaye anaitwa Chota. Anaambia bwana, mimi Arisu. Vipi Mr. Chota? Ina maana sasa hawa ni watu ambao wamezaliwa kama vile kutumia pasina kutafuta. Akaambia mimi tayari ni homeless na mimi sina nyumbani. Chali kwa ameamua utoroke nyumbani kwa sababu hataki kufanya kazi ambayo babake alimpangia. Mshikaji anayemtumia message naye anaonekana alikuwa ameajiriwa katika nyumba moja ya kuuzia vinywaji. Sasa leo yupo counter na mke wa bosi anacheza naye namna hii. Yaani watu wasio na kazi utawajua wanakuaga na muda wa kutumia. Kwa hiyo nyinyi wanawake chungeni sana wanaume walio na muda mwingi, manake huwa hawafanyi kazi. Bosi alikuja akagundua kwamba mkewe anatumika na huyu counter aliyemwacha hapa. Mbona umekuja leo mapema? Ambia nina kazi hii hapa. Kaanza kumshughulikia huyu kijana maana aligundua hilo. Ah, majobless. Akamwambia Arisu. Kamtumia message. Huyu anaitwa Karube. Karube alikuwa yuko kwenye kipigo kikali sana. Anaambia pumbavu, nami amekwambia uweke mkono kwa mke wangu. Pumbavu, huyu ni mwanamke niliyemsamini. Akamwambia wewe acha mchezo wewe. Huwezi kunipiga mangumi namna hii. Hasa najisikia vizuri. Kwa hiyo mama, tumalizie mchezo. Hao ndo wauni jinsi walivyo. Wana muda, wanapasha kila saa, wako gym na nini, lakini hao wanaitwaga jobless, wasio na kazi. Ukiwaona wana simu kubwa, wamevaa shati nzuri kabisa. Sasa kuna mtu mwingine tena anaitwa Chota. Wakati alipomtumia message hajajibu, Karube alimtumia message Mr. Chota. Chota wakati huu mshahara wake ambao alikuwa ameupata katika mwezi huu alimpelekea mama yake. Huyu kijana anaitwa Chota. Huyu Chota alimwamini sana mama yake, lakini pia alikuwa anaamini dunia hii ina Mungu. Basi alimfikishia mama pesa. Ambia samahani, pesa hii bado haitoshi Chota, nitaendelea kuja.
これで最後にしてくれよ。
Anaambia mimi nimefanya ya mwisho.
最後じゃないで。
Kwa nini sasa unifanyie kwa ya mwisho? Joma anamtumia message Arisu, anambia oya, uko wapi na wewe umenimwaga? Masela zake wawili Chota na Karube wote wamemkataa.
Katika nchi hii ya mji huu wa Tokyo lazima ufanye kazi mwanangu, tunahitaji pesa.
ここもここもここも。
Tunahitaji kila kitu ili kufanya maisha yawe mazuri.
分かったよ。
Sawa basi mama, niache.
じゃあね。
Huyu bwana alikuwa sio mtendakazi kabisa. Kwa hiyo ile pension ya baba yao alikula yote ikaisha. Mshikaji baada ya kuona wasela wamcheki, mara kuna mtu akamtumia fine. Naye akatuma kamdoli, bana poa, mimi nimeamua kufanyaje? Kuchili na mambo yangu. Sasa akachukua game. Huyu jamaa ni mcheza game hatari sana. Angalia ile game anavyolizungusha. Ni game la simu tu lakini analicheza ipasavyo. Anaambiwa tu good. Karube anaambia bwana ni mimi nimeshaacha kazi, anamtumia sa message. Mara message chap imeingia kutoka kwa Karube, akaicheki. Karube fara ame timing huyu wakati na hasira. Mara akamtumia, ambia serious? Karube anasema ndio, sasa hivi mimi ni jobless. Sina kazi kama wewe. Sasa na huyu naye anatoka nyumbani, baba na mimi leo nimeskipping kazi, kwa hiyo sina kazi, bosi anazingua mizinguo. Hawa wote wawili hawa pamoja na yule kijana watatu, wote hawa ni watu ambao hawataki kufanya kazi. Wakati wa kichati, system ambayo inahusika na masuala ya watu wasiotaka kazi inawatazama vizuri tu. Kwa hiyo wakasema jamani, tunahitaji kinywaji. Ndio, kwa sababu una uwezo wa kupata hela kidogo kutoka kwa wazazi wao na hela zingine hapa na pale, mia mia hazipatikani. Hawa basi jobless wakaamua kutafuta sehemu wakapate kinywaji. Anaambia tukutane Shibuya Station. Hiyo sehemu inaitwa Shibuya. Bana Karisu akamwambia basi poa. Ah, samahani kidogo. Wanachati, anaambia umepasahau. Mbona unaongea kama unatapika, una shida gani? Unaona movement ya raia, hao wote wako kwenye utafutaji kwa ajili ya kujenga taifa na mazingira yaliyotokea. Hivyo hakikisha na wewe hapo ulipo hujakaa bure. Ukikaa bure manake ni kwamba unakosea hata Muumba. Mfano mzuri chukua kwa nyuki. Nyuki kama wewe ni nyuki umedondokea katika nyuki, utapewa siku 3 tu za mapumziko. Hakuna nyuki ambaye anakaa bure. Wote wao wanatumwa kwa ajili ya kufanya system ya asali ikae sawa sawa, na wanaitengeneza vizuri, wanaiwekea sealed iwe salama, isiingie uchafu wowote, hata nyoka asifike, mwanadamu ili aweze kuja kuitumia. Sasa kama nyuki anaweza kuwa na system ambaye ni nzuri, akakutengenezea wewe asali ukaja ukala ukaona raha. Sasa wewe endelea kutenda yaliyo maasi, ndio utakuja kuona kuna siku vitakutolea ushahidi hata viumbe vidogo. Basi bwana wakajikuta wanachati mpaka wanakutana hapo station.
でも店どうする？
Sasa ni wapi jamani?
まだ居酒屋あんま開いてねえ。
Nafikiri kwamba sijui tutafanyaje ili tupate kwanza hata hela kidogo.
追い出さ
Unaona sasa wasio na kazi wakikutanaga wanajiuliza tupataje hata buku 10 au ngapi hivi tupate hata angalau chochote kamzinga na nini.
どっか知らん。
Sasa tunaanzia wapi? Maana hii sehemu ni kama hatujulikani hivi, tungekopa hata.
渋谷にゾンビ出たらやばい。
Anasema kuna kamchezo huko Shibuya kanaitwa Zombie. Vipi tudondokee kamchezo ka zombie?
店考えろ。まあでもゾンビ出たら生き残んのはカルベだな。
Anaambia Karube bana, wewe ni mtaalamu wa kusurvive. Umefanya kazi sana kwenye majumba ya mabaya.
生き残んのはお前だよ、アリス。
Anaambia wewe ndo mtaalamu wa Arisu, maana baba yako ni tajiri.
きっと生き
Kwanza wewe na sisi ni tofauti. Wewe ndo mwenye kuweza kusurvive na maisha haya. Sisi wazazi wetu ni maskini wanatutegemea, lakini wewe mwenyewe tu ndo unaamua maisha haya.
あ、俺らなんかとつるんでねえで。
Kwa hiyo acha kutufuata sisi na nenda kaishi maisha ya kawaida bwana, maana baba yako na kila kitu.
は
Nini?
あ？なんじゃそりゃ。
Hivi ni kweli? Acheni bana hizo. Arisu akajisikia vibaya kama vile wanamwaga, kama wanamtenga hivi. Mchezo ni ule ule, japo kidude kimeanza kwa kupoa, lakini twende sambamba. Tunaoneshwa kwamba hawa ni wasiotaka kazi. Kwa hiyo watu wasiotaka kazi huwa wanatakiwa wapelekwe wapi? System kidogo imetofautiana. Sawa, si kama ile ya mwanzo ambao ulikuwa unaikiwa kidonge unazimia. Hii ya leo hauzimii kabisa. Yaani unajikuta umeingia sehemu husika. Ipo hivi. Walinyamaziana kwa muda kidogo kwa sababu jamaa aliongea kitu ambayo kilimfanya Arisu ajisikie vibaya. Yaani alijisikia vibaya kwamba yeye inaonekana baba yake ana hela lakini washikaji yeye akae nyumbani. Ambia basi poa. Si akamnyanyua. Hiyo inaitwa kukati situation. Akamnyanyua ili kuondoa ile situation mbaya ambayo alikuwa anajisikia. Mimi napiga picha, mimi napiga picha. Yaani Jumatatu saa 7 kasoro unakutana na vijana wako hivi. Alafu wana umri wa miaka 18 kwenda mbele mpaka 20.
Wako namna hii barabarani. Hao ni watu wa namna gani ambao wewe unawafikiria? Watakuwa watu wa namna gani hao? Basi walifurahi kweli, lakini walikuwa wamekaa barabarani. Hii sehemu ilikuwa na movement kubwa sana, watu walikuwa ni wengi. Jamaa alimzungusha mshikaji mpaka akasikia mawenge. Alizungushwa mpaka akahisi ulimwengu unataka kubadilika. Alijikuta kama vile amepagawa, piga kelele kweli kweli. Karube anamwambia imetulia hiyo, piga wange za kutosha. Wow, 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 wow. Yes. Shibuya! Hii ndio sehemu yenyewe hii. Anaambia wewe ni the best Shibuya. Mara ghafla wanajikuta kizunguzungu kimwakuta, wako barabarani kwenye zebra. Pikipiki zinapita, gari inapita. Kwani vipi? Wamekoswa. Hey, hey. Sasa wameingia hata taa hazijawaruhusu kupita. Ameangalia pale 109. Piga gari na piga breki, maana taa zikuwaka, gari kusimama. Magari yakawa yamegongana. Hawa wakawa wamesababisha magari kugongana. Anasema hii ni mbaya, maana polisi wameshasikia. Polisi wakawa wanakuja eneo la tukio ili kuhakikisha wanapata ukweli kwamba nani kasababisha ajali. Vijana watatu waligundua kwamba wao ni wasababishaji wa hii ajali. Hivyo iliwalazimisha kuweza kuhama sehemu hii. Bwana ni mtoto wa tajiri, alitoa tu simu hapa vikafunguka, kwa sababu lazima utambulike wewe ni nani, unaingia kwenda wapi. Polisi hao kumenuka. Katika hili jumba kubwa mfano wa hoteli, wakawa wameingia sehemu ambayo ni toilet. Wakazama huku. Sasa hapa kuna emergency. Ambia haraka funga mlango. Wakaenda wakajifungia wote watatu ili kuwakwepa mapolisi wasikamatwe. Anaambia tulia, ngoja tusome ramani imekuwaje. Unajua wenzetu wana CCTV. Chota huwa affected. Funga. Wako hapo wamejifungia karibia na chooni, emergency door. Ambia vipi? Unaonekana unavuta hewa yako mwenyewe. Hakuna shida, hakuna mbaya, hakuna mbaya. Ni wewe, ni wewe. Funga mdomo. Mara mlango unagongwa. Tulia. Usiite, nyamaza kimya. Shh. Aliyegonga mlango aliona hakuna mtu, akaona bora azime taa. Kwa hiyo alizima taa ya umo ndani emergency, alafu akaondoka. Waliojificha ndani waliendelea kujificha hivyo hivyo. Muda ulikuwa ni mchache tangu walipoingia hapa, sio sekunde nyingi sana ambao unaweza ukasema labda kuna jambo limetokea likubwa ama la. Lakini tangu walipoingia hapa ukimya ulitokea baada ya taa kuzima. Joma anasema mimi nataka nisome ramani. Sasa anasoma ramani bwana, anafungua mlango, anatoka taratibu sasa atizame kwamba kuna nini ambacho kinaendelea. Ukimya ulikuwa ni mkubwa sana. Hichi kitendo cha taa kuzima nataka ukikumbuke kuanzia sasa. Yaani ukumbuke kwamba taa inapozima ni nini kinatokea na ni nini kinafuata na ni nini kinatoweka na ni nini ambacho kinakuja. Na nyinyi ambako taa imekuwa inawakuta ikizima mnakuwa wapi? Na ukumbuke tu kwenye nchi za wenzetu umeme huwa haukatiki. Kama juzi tu Ujerumani wamesherehekea miaka ya 50 ya umeme kuto kutingisika, yani kama vile kufunga jicho na kufungua. Yani miaka 50. Waligundua ile jengo watu wote wameondoka, yani wamebaki wao. Ili jambo lilikuwa jipya. Kila mtu akajiuliza kulikoni? Ile barabara ambayo ilikuwa imejaa watu kama ule mtaa wa Kongo, eti hamna hata mtu mmoja. Nani sasa atatusaidia kujibu maswali wakati hapa huwezi kupita kama wewe utambuliki? Sasa wanapita free wakitoka nje kuelekea katika ile roundabout ambayo ndiko ajali ilipoanzia. Lakini walikuta ukimya umetawala na karatasi nyingi tu kuonekana kama kuna watu walikuwa wanafanya matumizi na sasa hawapo tena.
Alichomoka mpaka pale. Tupa macho kushoto na kulia, vijana watatu ambao ni jobless, yani wasio na kazi tena. Waligundua kwamba wako wenyewe peke yao. Hakukuwa na mtu mwingine yoyote ambaye angeweza kuwasikiliza au angeweza kuwajibu maswali yao ambao angetaka kuuliza. Wakikuuliza waambie tumewasha. Mjukuu kasema tumewasha live. Bila chenga mzee. Mkitufollow watu na change site kibabe sana. Nini? Anaona signal nyingine. Signal gani hiyo ambayo anaiona kijana huyu? Sasa nataka ukaribie katika mtinange mpya kabisa huo ambao unaweza ukatufanya tu relax hapo tulipokuwa tumekaa. Leo tunaenda kucheza mchezo ambao unaitwa mionzi, mchezo mbaya na wa mauaji. Mionzi inaweza kutengenezwa katika matibabu au kuua. Mionzi inatengenezwa katika utambuzi, mionzi inatengenezwa katika vitu vya aina mbalimbali. Na mionzi pia ndio inayotumika hata kwenye fingerprint katika nchi za wenzetu. Kwa hiyo mionzi ndio dunia mpya inayokuja sasa. Sasa hii ni sehemu ya kwanza kabisa. Nikusitu kaa hapo utulie ili tuende katika sehemu ya pili ili tukaone sasa hapa kuna mchezo wa ngisi wa aina gani. Leo watu wanauawa kwa kutumia nini? Mionzi. Kwa hiyo tunapata mionzi mipya hapa. Twende sehemu ya pili. Hii ilikuwa ni sehemu ya utambulisho ili kugundua kwamba ngoma linasemaje.